Alijaribu kwa Vanessa ikashindikana, mambo yakawa ni kisela na wakaachana, kila mmoja akajua maisha yake, na Vanessa yupo kule nchini Marekani na bwana yake Rotimi na wanakula na kuishi vizuri. Lakini pia akajaribu kwa Jackie, pia mambo yakaenda sagalabagala na mambo yakaenda vile ambavyo yeye hakutarajia. Lakini hivi sasa akazama kwenye penzi la mtoto wa Kinigeria. Chezea Nigeria wewe. Nigeria ndiko ambako mapenzi ya dhati huenda anakotokea. Manake sio kawaida kwa mtu mzima Jux Juma ambaye yeye tayari amekwisha kuingia kwenye ndoa na bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria, na imekuwa ni kitu ambacho kimestajabisha watu wengi. Manake Jux ameonekana kwamba ni mtu ambaye uko really in love na mapenzi ya dhati, kile ambacho kimeonekana kwamba muda mfupi sana toka ameingia kwenye penzi jipya na bidada kutokea pale nchini Nigeria, lakini mpaka sasa hivi ni watu ambao wapo kwenye ndoa wawili hao, yani Juma Jux pamoja na bidada ambaye anatokea pale nchini Nigeria. Na kama unavyokumbuka kwamba penzi lilikuwa la moto sana hapo nyuma. Jux alikwenda Nigeria akaenda kutambulishwa, lakini pia bidada wa Nigeria naye alikuja Tanzania pia, mambo yakaenda vizuri na mambo yakaendelea kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo Jux ni rasmi sasa hivi ameweza kumuoa bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba vipi penzi lake pamoja kipindi anaishi na Vanessa hayakuendana, lakini pia kipindi anaishi na bidada Jackie pia hayakuendana, kitu ambacho kimepelekea muda mfupi toka amechukua, lakini pia ameingia kwenye penzi la bidada kutokea pale nchini Nigeria na kuweza kutangaza ndoa, pia mambo yakaweza kwenda hivyo kama ambavyo ilivyo. Watu wengi wameenda mbali zaidi mpaka wameweza kumshauri mtu mzima Diamond kuweza kuiga mfano kwa mtu mzima Jux, kuhakikisha kwamba naye pia anafanya maamuzi mapema ya kuweza kuoa. Maana yake alitangaza kwamba kabla ya Ramadhani ataoa. Sasa Jux ameingilia kati na kuweza kutangaza ndoa na ameweza kuoa bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria. Hivi vipi ndugu zanguni ambao mna wapenzi kutokea nje ya nchi? Hivi na mapenzi ya dhati tofauti na kwetu kwetu kibongo bongo. Maana yake sio poa. Kipindi ambacho Jux amekaa na bidada huyo kutokea Nigeria ni kama miezi mitatu minne hivi, lakini tayari amekwisha kutangaza ndoa kati yake yeye na bidada kutokea pale nchini Nigeria. Ni kama utani hivi, watu wengi walidhani kwamba hawatokufika mbali, lakini ndivyo hivyo ambavyo tayari umefika mbali, na wengi wanashangaa kile ambacho kilichotokea kwa mtu mzima Juma Jux na kile ambacho amekifanya kuweza kutangaza ndoa rasmi ya kuweza kumuoa bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria. Lakini pia kumetokea vitu vingi sana. Wamekuja mama mkwe na baba mkwe Tanzania hapa kwa mtu mzima Jux na wamepokelewa vizuri, na kama unavyojua kwamba Nigeria wana kasumba yao fulani hivi kwamba ukiwa mkulima ambaye unakwenda kuoa kwao alafu hauna nguvu ya kiuchumi, wanakudharau, wanakuwa hawakupi ile heshima ambayo unastahili. Lakini kwa mtu mzima Jux, maokoto sio issue kwake, yani maokoto ni sehemu ambapo zipo za kutosha na sio issue ambayo tunasema kwamba anaisotea. Alishatengeneza tayari pesa nyingi kwenye muziki wake, lakini pia business zake zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo fedha kwake sio changamoto. Na kipindi kama unakumbuka kipindi huko pale Nigeria alipokelewa vizuri kwa sababu ni mtu ambaye tayari alishatengeneza uchumi. Kwa hiyo wa Nigeria wanakasumba hiyo, mtoto wao akipeleka mtu ambaye hana nguvu ya kiuchumi wanakuwa hawampi thamani kama ile thamani ambayo anapewa mtu ambaye ana uchumi wa kutosha. Kwa hiyo kwa mtu mzima Jux, thamani ambayo anapewa na baba mkwe na mama mkwe kwa mke wake ni kubwa sana ukilinganisha na vile ambavyo wengine wanapewa thamani hiyo watu ambao hawana uchumi wa kutosha. Kwa hiyo ndicho ambacho kinachoonekana kwa mtu mzima Jux. Lakini rasmi sasa hivi ni watu ambao tayari washaingia kwenye ndoa, yani Jux pamoja na hiyo bidada kutokea Nigeria. Hivi ni kweli Diamond inabidi aige hapo eh? Sio unakaa na bidada wa watu miaka mitatu minne bado hujatangaza ndoa, lakini unaishi naye tu mnapika na kupakua pasina kuwa na ndoa. Lakini Jux ameona hapana, anaondoka kwenye ukabwela la kutoka kwenye hiyo kambi ya ubachela na anakwenda kuoa, na ndicho ambacho alichokifanya mapema kabisa. Yeye ameweza kutangaza ndoa na ameweza kuvuta jiko kutokea pale nchini Nigeria. Mama mkwe, baba mkwe walishatua bongo na wamekuja kifahari kweli kweli. Na kwa bidada ambaye anakwenda kumoa nako sio kinyonge. Nigeria ni watu ambao wana mkwanja kutosha, mtonyo kwao sio issue, yani pia ni shughuli fulani hivi ambayo ni ya kitajiri, ni shughuli fulani hivi ambayo tunasema kwamba imegubikwa na utajiri mwingi. Yani kwa kina Juma Jux nako sio kwa kinyonge, lakini pia kwa mwanamke ambaye anakwenda kukuoa kule nchini Nigeria nako sio kinyonge. Kwao ni pande mbili ambazo zimekutana zinavutana ambazo zina level sawa ya kiuchumi. Jux mkwanja upo, lakini pia ukweni kwake pia nako mkwanja upo. Yani wa Nigeria hawezi kupa thamani hiyo ambayo amepewa Jux kama kwenu hakuna mkwanja wa kutosha. Kwa hiyo Jux amepewa thamani hiyo kutokana na vile ambavyo ye pia anajitosheleza kiuchumi, lakini pia ni mtu ambaye uchumi wake uko imara sana. Ndio maana Pia wa bidada ambaye anakwenda kumuoa ametoka Nigeria, amekuja Bongo na wamepokelewa katika hafla ambayo tunasema kwamba ni ya kitofauti na vile ambavyo watu walivyodhani. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Jux pamoja na mpenzi wake kutokea pale nchini Nigeria. Sasa kumekuwa na comment nyingi juu ya hichi ambacho amekifanya mtu mzima Jux kuweza kutangaza ndoa na kuweza kuoa huyo bidada kutokea pale nchini Nigeria, na wengi sana wameweza kumshauri Diamond naye pia kuchukua maamuzi ya kuweza kuoa kutokana na vile ambavyo kwenye mahusiano yake ni takriban miaka miwili mitatu, lakini bado hajatangaza ndoa mpaka leo. Alituambia kabla ya Ramadhani, lakini hatuoni dalili yoyote ile ya kwenda kumuoa bidada Zuchu. Sasa kwenye comments ambazo walimwengu wameweza kuziandika juu ya kile ambacho Juma Jux amekifanya ni kama ifuatavyo. Aisee, hongera sana, nimefurahi kuweza kukuona, ni kijana ambaye unajitambua sana juu ya hichi ambacho umekifanya. Mwingine anasema kwamba karibu katika dunia yetu watu ambao wameoa toka huko kwa mabachela, lakini anasema kwamba nimefurahi kuweza kukuona ukiwa umeoa kwa sababu hiyo ni hatua nzuri sana. Mwingine anasema kwamba isiwe ndoa za wasanii, leo umeoa kesho mmeachana, lakini na watabiria maisha marefu juu ya kile ambacho ulichokifanya. Anasema kwamba wasanii wengine pia waweze kuiga, akiwemo Diamond pia inabidi achukue hatua ya kuweza kuoa. So unaishi na mtoto wa mtu miaka mingi pasina kuweza kumuoa, lakini wanasema kwamba Nigeria ni watu wazuri, watu wema, kwa sababu ni watu ambao wanajua kupenda, ndio maana wewe pia umeweza kupendwa na huyo bidada kutokea pale nchini Nigeria. Lakini yeye anasema kwamba ise, nimefurahi kuweza kuona penzi lako pamoja na mtoto wa Nigeria, maana yake Nigeria sio rahisi kwenda kupata mke, lakini umeweza kuweza kumudu kuweza kumpata mke. Lakini anasema kwamba nimefurahi kuweza kumuona Jux akifanya maamuzi hayo, maana yake alishinda kwa wapenzi wake wawili, lakini kwa hawa kutokea Nigeria ameweza kudata, lakini pia ameweza kutangaza ndoa. Anasema kwamba nimefurahi, ndoa ni ya kifahari sana, pande zote mbele zinaonyesha kwamba zinajiweza kiuchumi, sio kikwetu kwetu huku Tanzania Uswahilini mambo ni mengi sana kwenye ndoa zao, lakini kwako wewe ndoa yako imefaana sana na vile nategemea kuweza kuona katika maisha mengine mazuri tofauti na hayo ambayo ulivyokuwa awali ukiteswa na mapenzi ya kina Vanessa pamoja na Jackie. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuziandika juu ya kile ambacho kinachoonekana kwa mtu mzima Jux kuweza kutangaza ndoa hiyo na bidada kutokea pale nchini Nigeria, na maisha yao yanakwenda kama vile ambavyo ilivyopaswa, na wengi wao hawakutegemea kukiona hichi ambacho wanachokitegemea, wanachokiona juu ya Jux kuweza kutangaza ndoa na kumuoa bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria. Tuambie kwa wewe unaitazamaje hii ndoa ya mtu mzima Jux na bidada kutokea Nigeria, itadumu? Lakini pia kama itadumu, je, ni maisha ya wasanii ya kuweza kuona leo kesho mnaachana? Tuambie kupitia comments hapo chini, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini pia mtazamaji, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, utakuwa ni mtu wa kwanza kuwa unapata hizi taarifa zetu kupitia Macho TV. Hapa ndo nyumbani kwa sehemu ambayo unapata taarifa zote za masupastar wako wa nyumbani Tanzania, lakini pia wale wa mipaka ya nje na Tanzania.